Tanzania bado ina safari ndefu ya kupunguza vifo vitokanavyo na matatizo ya uzazi kutokana na takwimu za sasa kuonyesha wanawake 454 kati ya 100,000 hufariki kila siku kutokana na kukosa huduma bora za afya, kifafa cha mimba pamoja na kutokwa na damu nyingi. Shirika la Afya Duniani linakadiria kuwa zaidi ya wanawake 1500 hufariki kila siku katika nchi zinazoendelea. Jicho letu mkoani leo linaangazia shirika la wauguzi na wakunga Tanzania walio katika huduma binafsi Prinmat kama moja ya njia za kupunguza tatizo hili, na rejea yetu ni mkoa wa Mwanza kama ambavyo mwanahabari wetu Marganya Cherehani alivyotuandalia taarifa hii.
Asilimia 50 ya vijiji vyote mkoani Mwanza havina zahanati ama vituo vya afya, hali ambayo inachangia kuwepo kwa vifo vya wanawake na watoto kutokana na matatizo ya uzazi. Mpango wa kuanzishwa kwa vituo vya kutolea huduma za afya kwa wajawazito na watoto inatajwa kuwa fursa ya kukabili kadhia hii. Hapa ni katika kata ya Mahina jijini Mwanza ambapo huduma za uzazi zinasogezwa karibu kwa wakazi wake, juhudi ambayo itausaidia mkoa kupunguza vifo vya kina mama vilivyofikia 151 mwaka jana pekee.
Mlichelewa kwa sababu fursa hii ambayo mnaitoa kwa wauguzi, hususani wale wauguzi wastaafu, ni lazima tuipeleke kwa kasi ya aina yake. Maana yake kwamba kila mama aliyeko maeneo yoyote Tanzania apate huduma kutoka kwa mtaalamu aliyepata mafunzo, alienda darasani, mwenye uwezo wa kuangalia na kutambua vidokezo vya hatari pamoja na kuchukua hatua. Kwa hiyo kuwa na vituo 90 nasema tumechelewa.
Vituo vya kuhudumia wajawazito na watoto vimekuwa vikiongezeka ambapo sasa vipo vituo 92 katika mikoa 22 Tanzania bara, ambapo Mwanza pekee inafikisha vituo 11.
Vituo vya Prinmat vinazalisha takriban wakina mama 12,000 au zaidi kwa mwaka kulingana na takwimu zilizoko Prinmat Head Office, na zinatoa rufaa kwa mwaka kwa wakina mama takriban 700 kwa mwaka. Hawa ni wamama ambao wangepata matatizo kwa maana wana complications au uchungu na washida, mtoto hateremki au vinginevyo.
Na ndio maana tunasema kwamba Prinmat kupitia wauguzi hawa na kupitia vituo kweli tunapunguza vifo vinavyotokana na uzazi kwa vitendo, kwa sababu wakina mama hawa tunajaribu kuona kusingekuwa na huduma hapa, wakina mama hawa pengine wangetakiwa kwenda umbali mrefu kwenda kutafuta huduma hizi, lakini kwa sababu wauguzi wa Prinmat ambao tupo vijijini kule tumeanzisha hizi huduma, inawarahisishia wananchi, wakina mama, watoto kuweza kupata huduma hizi kwa karibu zaidi.
Lakini Mwanza tuna wauguzi takriban 1445. Hao wauguzi wahudumie wananchi wote takriban milioni 3, ni wengi sana. Kwa hiyo sisi kama Prinmat tukifanya hatua moja kama hii, tayari tunasaidia wananchi wetu.
Wauguzi oye!
Muuguzi mstaafu Mariam Sangizio anaguswa na kadhia iliyowakabili wakazi wa Mahina kwa miaka mingi, huku wananchi wakiomba kuwepo kwa madaktari katika kituo hicho.
Wakina mama walikuwa wanajifungulia njiani. Ukizingatia Mahina zamani tulikuwa hatuna njia hata ya kufika huku, tulikuwa kuna mto Kenge huo ulikuwa unajaa wakati wa masika. Kwa hiyo kipindi hicho wamama walikuwa wanapata shida kwenda kuvuka kwenda Sekou Toure au Buzuruga.
Unaweza ukaumwa usiku wa manane, kuja kupata gari kupelekwa Sekou Toure au Bugando inakuwa ni kazi. Lakini wakikimbiza hapa watakuhudumia mara moja tu.
Changamoto ni kwamba huduma zilikuwa ni mbali. Ila kwa sasa hivi naona zimesogea karibu.
Shirika la wauguzi na wakunga walio katika huduma binafsi Prinmat limeanzishwa na wakunga wastaafu kama namna ya kuendeleza taaluma yao na kutoa mchango kwa taifa kupunguza vifo vya wajawazito na watoto. Prinmat inashirikiana na wadau wengine kama vile PharmAccess kuboresha utoaji wa huduma, ambapo kila anayefika kujifungua katika kituo hicho huchangia kiasi cha fedha kisichozidi shilingi 50,000 kwa ajili ya uendeshaji.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Marganya Cherehani inatupeleka katika mapumziko mafupi, na tutakaporejea nitakuletea habari za biashara na uchumi. Endelea kututazama zaidi.